Hello, hello, hello. Hi, hi. Pamoja Adventurer pamoja na PF wa mtaa wa Pugu, tuko pamoja hapa katika sherehe za kusherekea miaka 70 ya Pathfinder. Mungu ametutoa mbali sana toka Adventurer, PF, Ambassador, vijana wakubwa, tunasherekea sherehe hii pamoja. Tumejumuika wa Adventurer pamoja na walimu wao, Pathfinder pamoja na walimu wao kusherekea mbaraka huu toka mwaka 1950 mpaka leo 2020. Tumefikisha miaka 70 ya sherehe hii ya pekee. Mungu ametutoa mbali sana toka Adventurer, PF, Ambassador, vijana wakubwa, tunasherekea sherehe hii. Adventurer unawaona kwa mbali, lakini pia unaona Pathfinder kwa mbali wako karibu hapa. Pamoja na walimu tunasherehekea sherehe hizi za pekee kabisa katika mtaa wetu wa Pugu. Kwa ujumla hawa ni wachache wanaotuwakilisha. Karibu sana kwenye programu ya leo. Kwa jinsi ambavyo Mungu ametupitisha katika idara hii ya vijana kuanzia idara ilipoanza miaka hiyo 1950 mpaka leo mwaka 2020. Tunasherehekea kwa pamoja, tunasema hi.
Ha, kumbuka hilo. Kumbuka hilo, miaka 70 ya Pathfinder. Asanteni. Hello. Miaka 70 ya Pathfinder.
Na tunamshukuru Mungu kwa kututoa Adventure na kutuingiza Pathfinder miaka 10. Darasa hili linamaanisha darasa la rafiki. Hi.
Hi. Kumbuka miaka 70 ya Pathfinder. Asante.
Hai, tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha darasa la rafiki kwa kutoka Adventure na sasa tunasherehekea miaka 70 ya Pathfinder. Bye.
Hi, kwa 70 ya Pathfinder.
Hai, tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha darasa la rafiki. Bye.
Hi, kumbuka miaka 70 ya Pathfinder.
Hi, kumbuka miaka 70 ya Pathfinder.
Hi, nafurahia kuwa unatuwatch us na nataka niwaambie kuwa tunasherehekea miaka 70 Pathfinder na nakaribisha, na nataka nimwishie Mungu apeleke hii video salama na Mungu atubariki, na mshukuru Mungu kwa kuwa amenitoa nilipokuwa Adventure mimi pamoja na marafiki zangu mpaka sasa hivi niko Pathfinder, na mshukuru Mungu, asante.
Hai, ni miaka 70 ya Pathfinder, sherehekea kwa furaha.
Hi. Dada, unaweza ukaniambia leo ni siku gani? Naona kuna furaha tele mtaa huu. Leo ni Pathfinder Day, miaka 70 imetimia. Hi hi. Bye.
Habari, katika siku ya leo ni siku ya Pathfinder, tunasherehekea miaka 70 ya Pathfinder, na katika siku hizi za Pathfinder, miaka 70 ya Pathfinder, tunaona ambapo mwana mpotevu ambapo anarudi kwa baba yake na kumwomba baba yake amsamehe kwa yale aliyoyatenda. Kwa katika miaka hii 70 ya Pathfinder tunaona ile miaka, tunaona mambo ambayo mabaya ambayo tumeyatenda, na tunamuomba Bwana Mungu atusaidie ili tuweze kuyarudi na tuweze kuwa na uwezo wa kuwa na kuweza kumrudia Bwana ili aweze kutusamehe na kutusaidia. Na katika miaka hii ya Pathfinder kuna nishani ambazo tulienda katika makambi mbalimbali, na mimi nilienda katika kambi la Mungu. Nilipewa nishani hii, ni nishani ya Biblia Hai, hii ni nishani ya raia wa Mkristo, hii ni nishani ya masimulizi ya Kikristo, hii ni nishani ya book binding, na hii ni nishani ya huduma ya kwanza, hii ni nishani ya keki, hii ni nishani ya hiking au matembezi wa Kiswahili, hii ni nishani ya kiasi, nishani ya uwakili na nishani ya ubebaji wa mabegi. Hizi ni nishani ambazo tumejifunza katika kambi ambayo tulienda katika kambi la Bungu. Na katika nishani hizi nimeweza kufahamu katika utengenezaji wa keki. Nilikuwa sifahamu jinsi ya kutengeneza keki, lakini sasa ninafahamu na ninajua jinsi ya kutengeneza keki. Lakini pia katika ubebaji wa mabegi nimejifunza jinsi ya kuweka vitu katika mabegi na kupangilia mambo, kupangilia vitu vyangu katika begi nitakalokuwa nimebeba. Na pia katika nishani ya kiasi Nimejifunza kuwa na kiasi katika vitu mbalimbali, kwa mfano vyakula au katika mambo mbalimbali, kwa mfano vyakula na kama vinginevyo. Lakini pia katika nishani ya uwakili nimejifunza kuwa katika nishani ya uwakili kwanza kuna nyanja tatu za uwakili: nishani ya uwakili wa kimwili, uwakili wa muda na pia na uwakili wa mali. Katika huu uwakili nimejifunza kusimamia muda wangu ninapokuwa katika mambo mbalimbali, kwa mfano masomo, mimi kama kijana.
Habarini ndugu zangu, siku hii ya leo ni siku ya Pathfinder. Baada ya miaka 70 ya kukaa katika kugunduliwa katika chama, kutoka kwa chama hiki kuanzia mwaka 1950 mpaka mwaka 2020 tunasherehekea katika sabato hii. Karibuni katika mtaa wa Pugu, kanisa la Pugu, muone mambo ya ajabu. Katika Luka 5:22 tunaelezewa kuhusu kisa cha mwana mpotevu. Turudi kwa Bwana, tutubu dhambi na tuone maajabu ya Mungu katika maisha yetu. Amina.
Tunasherehekea miaka 70 ya Pathfinder. Pia tunaona watu wana furaha na waona sana, hata mimi nimefurahi sana kusherehekea hii miaka 70 ya Pathfinder. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hii siku ya leo ni ya kusherehekea siku ya watafuta njia duniani. Leo hii ni miaka 70 tangia mwaka 1950 mpaka 1900 mpaka 2020. Hii siku ya leo tumetoka makanisa mbalimbali, ila hii ni kata ya Pugu na tulienda makambi mbalimbali. Kwa mfano mimi nilihudhuria ni makambi ya Mlandizi na Kibiti, na tulijifunza vitu mbalimbali katika kambi la Kibiti, kwa mfano lugha za alama na kushona makapeti, kujifunza huduma ya kwanza na vinginevyo. Na katika hizo nishani, yani vitu vilivyonisaidia ni kuwa tukijifunza kujua kushona makapeti, huo ni ujasiriamali, sitatuletea kipato ndani ya maisha yetu, na kujifunza huduma ya kwanza tutawasaidia marafiki zetu, na kutengeneza sabuni sitasaidia ni kupata kipato ndani ya jamii.
Hello, 70, miaka 70 ya Pathfinder tunasherehekea. Mwana mpotevu arudi nyumbani. Nimehudhuria kambi ya Ruvu ambayo nimepata nishani kadhaa. Nishani ya kuhubiri, nishani ya kuhudumia wengine, nishani ya patakatifu, nishani ya uinjilisti wa vitabu, nishani ya kuhubiri jukwaani na masta. Hii masta najumuisha nishani zote ambazo nimezipata. Amina.
Hello.
Hello.
Hello. Hi.
Hello.
Hello.
Hello. Hello.
Hello. Hi.
Hi.
Hello. Hi. Hello. Hello. Hi. Hello. Hello. Hi. Hi. Hi.
Hi.
Hello.
Sasa nina furaha, Mungu ameniwezesha. Sasa hivi niko hapa na muda mfupi nitaenda TF. Asanteni.
Ninamshukuru Mungu kwa kuwa amenisaidia katika chama hiki cha Pathfinder. Nimejifunza mambo mengi, lakini katika chama hiki cha Pathfinder kuna madarasa 6. Kuna darasa la rafiki, kuna darasa la mwenzi, kuna darasa la mgunduzi, kuna darasa la msimamizi, kuna darasa la msafiri, kuna darasa la kiongozi. Katika madarasa yote, mimi katika mwaka huu nipo katika darasa la mgunduzi, lakini katika mwaka unaofuata, mwaka 2021, nitaingia katika darasa la msimamizi. Asanteni.
Amina.
Haya, mtoe nani mpe.
Ninamshukuru Mungu kwa adventure mwezi unaofuata nitaingia Pathfinder na darasa nililokuwa ni
Binafsi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Kwenye chama nilikuwa katibu na nimetumika vyema, hivyo namshukuru Mungu, na kwa mwakani pia nina azimio la kuzidi kumtumikia Mungu katika chama hiki, kwa sababu nina furaha, kwa sababu naongoza watoto ambao nikiwaongoza pia nina furaha mbele za Mungu.
Kwa hiyo mbarikiwe sana.
Halo, binafsi nafurahi kuwa ndani ya idara ya huduma za vijana, na katika sabato hii ya leo, sabato hii tutakuwa na tunaenda kutimiza miaka 70 ya Pathfinder Day. Binafsi namshukuru Mungu kuwa ndani ya idara, kwa maana tunajifunza vitu vingi na tunabarikiwa sana. Na kwa mwaka huu nilikuwa mkurugenzi wa wavumbuzi na tumetumika vizuri, tunamshukuru Mungu. Niko naongoza jeshi kubwa la vijana wa Yesu. Hama hakika tunabarikiwa sana kuwa ndani ya idara ya huduma za vijana. Amina.
Tunashukuru tena kwa kuwa na wakati mzuri huu wa pamoja na Adventure Pathfinder pamoja na walimu wao. Binafsi najivunia sana kwa katika idara ya vijana. Nimekuwa toka kadogo, wakati tulikuwa tunavaa kaptula na nilikuwa nilibonge la mtu, lakini basi leo niko hivi. Nashukuru kama mchungaji wao, mlezi wao, tunaipenda idara ya vijana. Binafsi nimejivunia sana kwa mtaa huu uko na walimu kadhaa ambao wanajitoa katika idara hii. Asanteni, tunawakaribisha mtaa wa Pugu kujifunza mengi katika upande wa idara ya vijana. Mungu awabariki. Pamoja tunasema bye bye.
Najivunia kuwepo kwa idara hii kanisani, na mimi miaka 30 iliyopita nilikuwa katika idara hii. Namshukuru Mungu mpaka leo napoona wanangu na furahi wao katika idara hii, maana najua watadumu kanisani. Hata wakisahau wakati fulani watakumbuka kurudi kanisani. Ninashauri wazazi wengine wote watoto katika idara hii waendelee kujifunza mambo mazuri kwa ajili ya Mungu wao na kwa ajili ya umilele wao.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya kwa ajili ya huduma hii hapa kanisani, kwa sababu inawakuza watoto na inawafundisha mengi. Nimeona mtoto akirudi nyumbani akuwa amejifunza mengi katika klabu hiyo ya Adventure na Pathfinder. Kwa hiyo tunafurahi kwa miaka 70 ya Pathfinder, na Mungu aendelee kuwabariki wale walimu wanaoongoza watoto, watoto waendelee kuwafundisha watoto wakue vyema, na sisi tunafurahi. Amina, mbarikiwe.
Hey, Mama Shemaya, habari ya kwako?
Abe, nzuri.
Nafurahi kuwa hapa. Naamini watoto wetu wako kwenye idara muda mrefu. Umejifunza nini kwa watoto wetu huko nyumbani?
Kwa kweli binafsi mimi kama Mama Shemaya ambaye nina watoto wawili kwenye idara hii, ninapenda sana watoto wangu wanapokuwa kwenye idara hii. Watoto wangu wamejifunza vitu vingi sana mwenzangu. Na pia hata tukiwa nyumbani wameweza kuendesha ibada, wameweza kufanya vitu tofauti, wamekuwa na ujasiri, wameweza kujifunza kushona makapeti, lakini pia wameweza kujifunza jinsi ya kuzungumza kwa lugha za alama. Lakini kilichonifurahisha zaidi pia mtoto wangu ameweza kujifunza kupika keki kupitia idara hii. Kwa hiyo watoto wangu wananibariki sana wanapokuwa kwenye idara hii.
Aise, nilijua ni mimi tu.
Aisee,
Yaani mwanangu, yani ninafarijika ninapomuona yuko kwenye idara, amekuwa na ujasiri mkubwa sana. Alikuwa hawezi kuomba, hawezi kusimamia ibada nyumbani, lakini kwa sababu ya hii idara anasimamia mafunzo, anafanya yeye. Kwa hiyo anapata ujasiri mkubwa sana, nikajua ni idara ndio iliyomsaidia.
kabisa.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana nyumbani tunajifunza. Halafu nikwambie, anaanza kumuongoa na baba yake kwa sababu ya idara.
Mungu atukuzwe.
Isingekuwa idara, yani baba yake anapenda sana mtoto anavyokuwa, anavyoshiriki kikamilifu kwenye shughuli za idara kama hizi. Kwa kweli tunafarijika sana.
Kwa kweli Mungu atukuzwe kwa ajili ya watoto wetu.
Amina.
Na tuna
Na walimu pia wabarikiwe sana, maana bila ya walimu kwa kweli watoto wetu tusingeweza kuwafanya au kufika hapo walipofika.
kabisa. Kwa kweli jina la Bwana tukuzwe.
Lakini na mchungaji pia, unajua yeye ni kama kijana, watoto wanampenda, wanampenda, wanampenda sana.
Umeona
Kwa hiyo naye abarikiwe, amekuwa daraja kati ya walimu na watoto.
jina la Bwana.
Kwa hiyo mbarikiwe sana walimu,
Kwa pamoja tunasema wabarikiwe na Mungu awasaidie.
wabarikiwe.
Ninaitwa Masunya Eliakim Nation, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Pugu. Ni mafuraha maana nilipata taarifa kwamba mwaka huu tunasherehekea miaka 70 ya kuanzishwa kwa Pathfinder duniani. Wengi wetu hatukuzaliwa katika familia za Kisabato, lakini toka tulivyokuja kanisani tumeona faida ya vyama hivi. Tumekuwa, tumepata watoto na tumejifunza mambo mengi kupitia kwa watoto kutoka Adventure, Pathfinder, mabalozi na hata vijana wakubwa.
Na tumegundua mambo ya msingi. Mfano kama mimi nimegundua mambo yafuatayo. Ili kuwa na familia ya kanisa ni lazima kuwa na familia ya nyumbani iliyo imara. Na familia hii inaanza toka mtoto anapokuwa mdogo 0 mpaka 3 na madarasa yanayofuata. Lakini kitu cha pekee sana ambacho nimekishuhudia kwa mwaka huu na mwaka uliopita ni namna vijana au watoto walivyokuwa na furaha katika kanisa letu. Kwanza tumekuwa na mchungaji ambaye ni rafiki wa watoto, na hilo huwezi kuuliza, Mchungaji Eli Mchomi. Lakini pia tumekuwa na walimu wengi wa madarasa, naweza nikataja wachache: Agustino, Sadiki, James, Dorcas Mutungi, Juliana, Fredi, wako wengi, na nimeona upendo wao kwa watoto, maana tumejifunza bila kuwa na vijana wakubwa ambao wako committed, ambao wamepitia kwenye madarasa haya ya chini, hakuna namna tunaweza kuwa na misingi mizuri kwa watoto wetu. Na watoto hawa wamekuwa na changamoto tofauti tofauti. Wakati mwingine wanakuambia, baba, ni muda wa kuomba. Baba, unataka kuondoka hatujaomba. Baba, tunataka kwenda kulala hatujaomba. Kwa nini hatuombi? Sasa wakanilazimisha kuweka ratiba ya maombi nyumbani, hata kama sipo, wao wanajua kwamba muda umefika na wanafanya hivyo. Kwa hiyo mimi ni waombee tu wale watu wote ambao wanajitoa kwa ajili ya kujenga kizazi cha watoto ambao wanatuletea kanisa bora, kanisa la baadaye. Zamani tulisema kwamba vijana ni taifa la kesho, lakini la, kwa kanisa vijana wa leo ni taifa la leo, ni kanisa la leo, na tumeshuhudia wakiwa wanafanya mambo makubwa sana kwenye uinjilisti. Niwaombe washiriki wa kanisa, kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, tujitoe kuwasaidia watoto ili kujenga kanisa lililo bora, kanisa la utume, ili kazi ya Mungu iishe. Nimalizie tu kwa kushangilia mwenyewe kwamba happy 70 years of Pathfinder in the world. Happy Seventh Day Adventist Church. Mungu awabariki walimu pamoja na wachungaji wanaojitoa kwa kazi za watoto. Asanteni sana.